Kwenye haya maisha bwana, kuna watu wana roho ya huruma sana na roho ya kujali, naweza nikasema hivyo, lakini kuna wengine huaga wanaangaliaga upande wao tu, yani waangalie upande wa mtu mwingine kwamba anafanya hichi kitu kwa huyu mtu atajisikiaje ama mambo yatakuwaje mbele. Sasa hii movie yetu ya leo itakufundisha kitu kikubwa sana, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Movie inaitwa The Lies You Told, na unaweza ukanicheki pale Instagram na TikTok, natumia Lil CK, utakuwa umetisha kinoma noma kama utanifollow. Tunaanza movie kama hivi. Kwenye hii nyumba walikuwa wanaishi hawa mabinti wawili, mmoja anaitwa Maria ambaye ndo dada, lakini huyu mwingine anaitwa Neka ambaye ni mdogo wa Maria. Sasa Maria ni moja kati ya wanawake ambao wanajituma sana na anafanya kazi kama house girl kwenye nyumba ya bosi fulani hivi. Sasa hapa ameamka asubuhi na anamwambia mdogo wake kwamba nimeshakuandalia chakula. Mdogo wake ndo huyo unavyomuona Neka ametoka kuamka, anamwambia nishakutayarishia kila kitu hapa, mimi niko tayari kwa ajili ya kwenda kazini. Kwa hiyo make sure umekula na hakikisha pia umemeza dawa yako vizuri, kwa sababu huyu Neka anaumwa na anaumwa pumu ile, sasa inamsumbua sana, ipo kwenye stage ambayo huwaga inamsumbua mara kwa mara. Sasa Maria amekuwa ni mtu wa kumtekea sana mdogo wake huyo hapa, anamwambia kwamba usisahau kula na usisahau kumeza dawa zako, sawa? Mimi sitochelewa leo. Basi Neka anamwambia kwamba sawa, nimekuelewa. Na vipi kuhusiana na yule boyfriend wako, atakuja na leo? Tutamfahamu huyo boyfriend wa Maria ni nani. Maria akamwambia inawezekana labda mimi nitakuja naye, ila hawezi kuja wewe ukiwa hapa nyumbani peke yako. Basi Maria akawa anataka kuondoka hapo na akamwambia mdogo wake kwamba make sure unajilinda na fanya kama nilivyokuambia. Basi Neka akasema nimekuelewa dada. Basi tunamuona Maria akawa ameondoka zake. Upande wa pili kunakuja kumuona jamaa yetu anaitwa George, na alikuwa na huyu mke wake. Huyu ni mke wake kabisa wa ndoa. Huyu mwanamke anafahamika kwa jina la Betty. Sasa Betty ni mtu ambaye anapenda pesa sana. Japokuwa huyu George ni mtu ambaye ana pesa zake, lakini Betty ni mtu ambaye haridhiki kabisa. Yaani anatakaga maisha fulani expensive sana. Hapa anamwambia mume wake kwamba nimesha kuandaa mume wangu, sasa hivi chakula tayari kiko tayari, unaweza ukala na ukaenda kazini. Lakini unakumbuka kwamba siku ya kesho ni siku maalum sana. Mume wake akamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu ni siku ambayo lile deal lako na ule mshikaji wako linatiki. Kwa hiyo pesa ambayo nilikuwa natarajia kuipata naweza kaipata, si ndio? Mume wake akamwambia ina maana ndio maana ulikuwa na furaha sana siku ya leo, si ndio? Akasema ndio. Basi huyu jamaa akasema kwamba unajua wewe mke wangu ni mtu ambaye ni mzuri sana. Natamani sana ningekuwa na maisha mazuri zaidi ya kuafford wewe, lakini najaribu sana, lakini naona kama vile unapenda vitu vingi sana vizuri ambavyo mimi siwezi nikakupatia kwa wakati. Mwanamke akasema unasema kitu gani? Wakati huyu mwanamke anafahamu kabisa huyu jamaa lazima ana pesa ndefu. Unajua mpaka unaolewa na mtu unaelewa maisha yake yako vipi. Ni kweli jamaa ana hela, lakini ni mtu ambaye ana save sana, ana focus na biashara, anajua kabisa nikipata hela fulani natakiwa nitunze ili niweze kuimprove biashara yangu kesho na kesho kutwa. Lakini huyu mwanamke anataka kwamba wakipata pesa waimalize. Hichi ni kitu ambacho jamaa imefikia hatua mpaka amemfichia akaunti zake huyu mke wake. Amemfichia kabisa akaunti asizione, kwa sababu mke wake akiona pesa kidogo tu zimeingia kwenye akaunti anataka wa spend, wakale bata na vitu kama hivyo hapo. Basi jamaa yetu hapa anasema kwamba hilo deal likitiki mke wangu ndakwambia, alafu utafanya mambo ambayo ulisema unataka kuyafanya, kwa sababu huyu Betty alisema kwamba kuna pesa anahitaji aweze kufanyia mambo yake. Basi jamaa kama amejiandaa hapo na alikuwa tayari kabisa kuelekea ofisini, lakini Betty tunamuona akawa amekasirika baada ya kusikia kwamba jamaa hiyo pesa aliyokuwa anatarajia labda kesho hawezi kuipata. So akawa kama vile amekasirika fulani hivi, akamwacha hapo jamaa akawa ameenda kuchezea simu. Na tunaona hapa alikuwa anapokea miamala, lakini hiyo miamala tulikuwa tujui inatokea wapi. Umeona upande wa pili mshikaji wetu pia huku tunamuona anaona simu yake na anaona kuna miamala ambayo inatoka kwenye benki yake na wanamletea information kwamba kuna miamala imetoka kwenye benki yako, wewe ndio ume withdraw, yani ni kama wewe ndio umeitoa. So jamaa kama amechanganyikiwa, hii miamala kwa nini inatoka hivi? Kumbuka kwamba huyu jamaa nimekwambia ni mfanyabiashara. Kuna biashara ambayo anafanya na jamaa ambaye anaitwa Daniel, na hii ni biashara ambayo wanashirikiana watu kama wawili, huyu Daniel pamoja na rafiki yao mwingine ambaye anaitwa Ebuka. Sasa anashangaa kwamba mbona kuna hizi pesa ambazo zinatoka kwenye hiyo akaunti yetu ya business kama partners. Akawa anajiuliza, ndampigia Ebuka nimuulize kitu gani ambacho kinaendelea. Basi huku mke wake tunaona pia amepata muamala, tujui huo muamala umetokea kwa nani, tutafahamu baadaye. Basi tunakuja kumuona huyu house girl ambaye ni Maria amekuja kwenye hii nyumba, kumbe anafanya kazi kwa George bwana. So hapa amekaa na kitu ambacho alikuwa na discuss huyu Betty pamoja na mume wake ambaye ni George ni kwamba pesa ambayo sasa hivi inaingia ni ndogo sana, na ni kitu ambacho kinawafanya hata bajeti zao zibadilike hapo ndani. Kwa hiyo akawa anamwambia kwamba inabidi uongee na yule house girl ili tuendelee kuwa naye hapa, umpe bajeti ya miezi ambayo inafuata. Kama atatakiwa kupokea hiyo pesa ambayo tunampa kama ofa, basi endelee na kazi. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona sasa Betty anaongea na huyu Maria kwamba kuna pesa ambayo tumekuwekea, tunafahamu kwamba mwezi wako wa kulipwa umefika, na kuna pesa ambayo tulikuwa tunasema kwamba Kwa sababu kazi zinapungua hapa ndani na utapata time pia ya kuweza kufanya mambo yako kama ulivyoomba, basi kuna kiasi inabidi tukipunguze ili uweze kuendelea na mambo yako mengine pia. Basi tunamwona hapa Maria alikuwa na mawazo mengine tofauti, akamwambia kwamba mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nawaza, nilikuwa nataka niache hii kazi kwa sababu nataka niendelee na mambo mengine ya ndoto zangu, kwa sababu ndoto yangu mimi ni kufungua pia sehemu yangu ya kupika, lakini pia niweze kufungua sehemu kwa ajili ya kuandaa zile sherehe, yani kama mpishi fulani wa sherehe. Sasa hichi ni kitu ambacho huyu Betty akawa ameshangaa, kwa nini unataka uache kazi? Maria akasema nataka niache kazi, sio kwamba mnanitreat vibaya, hapana. Mmekuwa ni watu ambao mnani heshimu sana na mnanilipa kwa wakati, lakini pia mmekuwa mkiishi na mimi kama ndugu. Nataka tu niendeleze ndoto zangu nyingine. Basi hapa jamaa yetu George pia akawa ametokea na akawa anamsikiliza Maria akiongea maneno hapo, na jamaa yetu akakaa akasema okay, kwa hiyo unataka uendelee ile issue ambayo uliniambia utataka kufanya, unataka uwe mwandaaji wa sherehe, lakini pia unataka kufungue simu yako ya kupika. Basi Maria akasema ndio. So Betty akawa anashangaa, ha, ina maana huyu Maria amemwambia mume wangu kwamba anataka kuacha kazi muda mrefu, na mume wangu alikuwa anafahamu na hata hakuniambia kabisa. Akawa anajiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina ya Maria pamoja na huyu mume wake. So haya ni mawazo ya Betty tu, lakini hakuna kitu kibaya ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya watu wawili. Maria amekuwa ni mtu ambaye anafunguka kwa jamaa yetu ambaye ni George, kwa sababu George pia ni mfanyakazi ambaye anapenda watu wanaojituma. So alikuwa akimuuliza Maria anatamani kufanya kitu gani. Sasa akati anaelekea ofisini, ikabidi ampigie simu Ebuka ambaye ni partner, rafiki yake ambaye anafanya naye biashara. Sasa akawa anamuuliza, oya Ebuka, mbona nimeona kuna miamala ambayo imetoka kwenye akaunti ya biashara yetu, alafu hujaniambia, ni pesa ndefu sana zimetoka. Basi jamaa akasema kwamba ndio, pesa imetoka na nimeitumia kwenye matumizi mengine ambayo yanahusiana na mambo ya ofisi. Nitakwambia baadaye, sio kila kitu mpaka nikwambie bana kwenye simu. Sinajua tutakutana tu. Basi jamaa akasema sawa, lakini pesa ni ndefu sana, natumaini hata matumizi yatakuwa ni ya maana sana. Na hakikisha unatumia pesa kwa uangalifu sana, kwa sababu pesa hizi tunazihangaikia kinoma. Basi wewe Ebuka akasema sawa, nitakueleza nilichotumia, nitakueleza hizo pesa nimetumia kwenye kitu gani. Basi upande wa pili unarudishwa kwa mdogo wake na Maria ambaye ni Neka. Alikuwa amelala hapo, dada yake amerudi, akamwambia vipi, unajisikiaje? Mbona kama vile umechoka sana? Basi Neka anasema ndiyo, nimechoka, najisikia vibaya kidogo. Vipi? Basi Maria akana mgusa mdogo wake, anamwambia utakuwa sawa, nimekuletea matunda hapa, inabidi uyale. Basi wakawa wanapiga story hapo, unaambiwa sio muda mrefu akawa ametokea huyu jamaa yetu ambaye sasa ndo boyfriend wa Maria, unatakiwa mfahamu. Amekuja hapa huyu jamaa bwana, naweza nikasema ni kama Mario, lakini sasa ni Mario kwa mwanamke ambaye hata hana pesa, sijui tunamuita nani sasa. Jina lake mshikaji anaitwa Uche. Sasa amekuja hapa, amekuja kwanza na kiki, unaambiwa, anamwambia samani, Maria utakuwa na naira 20 hapo, nataka nimlipe dereva taxi amenishusha hapo, lakini kila nikitaka kufanya muamala kwenye simu yangu unakataa. Sasa nimeona ni bora nije kuazima pesa hapa nimlipe chap chap, afu mimi nitakurejeshea hiyo pesa yako. Lakini ni uongo, huyu jamaa hajairejesha pesa ambayo anamuomba huyu mpenzi wake ambaye ni Maria. So mdogo wake na Maria hapa akamwambia, dada umempatia pesa, mimi nafahamu kabisa huyu jamaa ni muongo na wewe unafahamu, lakini sijui kwa nini amekupanda kichwani kiasi gani huyu jamaa hapa mpaka unamwamini kiasi hicho hapo. Basi unaambia Maria yuko kwenye penzi, hata msikilizi mdogo wake, anamwambia hamna, mwache, atanirejeshea tu. Basi jamaa kama amemlipa huyo dereva taxi hapo nje, akaja amekaa hapo, anamwambia kwamba nashukuru sana bwana, sijajua kwa nini mtandao unasumbua sana siku ya leo. Na yani akawa ameona matunda hapo chini, unaambiwa akachukua ndizi moja. Huyu jamaa anapenda kitonga sana, hajawahi kumletea kitu chochote mpenzi wake Maria, na wapo kwenye mahusiano karibia mwaka mzima, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye anafuja sana vitu kutokea kwa huyu mwanamke ambaye amekuwa akijituma sana kwa ajili ya maisha yake. So amekuja hapa anamwambia kwamba vipi, mnaendeleaje? Vizuri? Akasema ndio. Basi kwa sababu Neka anamchukia sana Uche, akawa ameondoka zake, akawaacha watu wawili waweze kuongea. Basi unaambia jamaa yetu amekaa hapo, akamsogelea Maria, akaanza kumwambia kwamba Maria, unafahamu nilikuwa na shida na ile pesa ambayo nilikwambia, nilikwambia na shida na 20,000 naira, mbona hujanipatia mpaka sasa hivi? Maria akasema kwamba ina maana umekuja na spidi zote, kumbe ulikuwa unakuja kuzungumzia hiyo pesa. Jamaa akasema ndio, unafahamu kabisa ni pesa ambayo nilikwambia nataka ni invest kwenye biashara yangu, kwani umesahau? Akasema by the way, wewe si tarehe zako za kupewa mshahara hizi hapa, mimi natumaini utakuwa na pesa na uliniahidi utanipa. Maria akasema kwamba ndio, lakini kumbuka kwamba na mgonjwa hapa nyumbani, lakini pia na maisha mengine yanatakiwa kuendelea, mbona kama vile uelewi? Jamaa akasema nisikilize nikwambie mpenzi wangu, hiyo pesa ukinipatia nahakikisha kwamba nitairejesha na nitairejesha na riba pia. Yaani nitakupatia pesa yake juu mara mbili ya hiyo pesa ambayo umenipatia, ama kama vipi mara tatu kabisa. Maria akasema kwamba ni bora ungekuwa unaongea hayo maneno kama ushawahi kunirejeshea pesa yoyote ambayo ulishawahi kuniazima. Wewe Unadhani mimi sikumbuki ama sifikirii vitu vya nyuma ambavyo umeshawahi kuvifanya? Sasa hivi unaniahidi nini hapa? Jamaa akasema kwamba mimi nishakwambia bwana, mimi nitakupatia hiyo pesa, nisaidie, ni kwa ajili yetu wote. Basi demu akasema kwamba nishakwambia sina hiyo naira 20,000, naweza nikupa naira 15,000 ndo nilionayo sasa hivi, na hiyo ni pesa ambayo ninayo kwenye simu, hata sina cash. Jamaa akawa amechukia, unaambiwa baada ya kusikia Maria amemwambia hivyo. Imagine huyu ni mwanaume aina gani anachukia kunyimwa pesa na mpenzi wake. Basi akawa anamwambia kwamba sawa bwana, hiyo pesa anajilaumu kweli. Poa basi, hainitoshi lakini poa, hebu nitumie. Umeona, mwisho wa siku akatamani atumiwe hiyo pesa. So ikawa ni imeenda hivyo. Sasa upande wa pili huku tunarudi kwa George, akawa amepokea simu hapo. Hii simu tunaona imeandikwa Daniel, ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi pamoja na yule rafiki yake ambaye ni Ebuka. So huyu mwanamke pia akawa anamsikia mume wake anaongea na huyu jamaa ambaye anaitwa Daniel, na anamfahamu kabisa kwamba ndo jamaa ambaye anasuka deal na mume wake, deal la pesa ndefu sana, likitiki basi jamaa atakuwa na pesa. So mwanamke anawania aweze kupata hiyo pesa kutokea kwa mume wake. So akawa amekata simu hapo baada ya kumaliza maongezi. Basi unaambiwa Betty akamwambia umeongea na Daniel vipi, deal lenu linakaa fresh? Jamaa akasema kwamba mbona umekuwa ukiwa na shauku sana kuweza kufahamu hili dili, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Basi Betty akamwambia hamna, nataka nifahamu tu kama mume wangu mambo yako yanaenda vizuri ama vitu gani vinaendelea. Jamaa akasema ya, nimeongea naye na amesema wiki ijayo maybe tunaweza kukamilisha tukapata hiyo pesa. Basi Betty akawa amechekelea hapo baada ya kujua kwamba pesa inakuja siku za karibuni. Basi tunarejeshwa tena kwa upande wa Maria pamoja na mdogo wake Neka. So hapa Neka anamchana leo dada yake, anamwambia kwamba dadangu, hivi unajua mimi nataka nikwambie ukweli, yule mpenzi wako Uche ni mtu ambaye anakufuja sana, ni jamaa ambaye ukisema usifocus naye utaweza kufanya mambo mengi sana ambayo ni ya maana, kwa sababu mimi naona kama pesa nyingi sana anaichukua kutokea kwako alafu hata akurejeshei. Huoni kama unajirudisha nyuma na unafanya kazi ngumu sana, unajituma, lakini yeye sijui hata kazi anayofanya. Basi Maria baada ya kusikia maneno kwa mdogo wake akawa anamwangalia anasema, wewe unaongea maneno, mbona unanitisha vipi? Akasema mimi nakwambia kweli, yule mwanaume hakufai, lakini kama uniamini sawa, endelea naye. So hapa Maria kama amempuzia tu mdogo wake, akaona kama mdogo wake anamchukia yule mshikaji na anamuelewa, kwa sababu sometimes unaweza usiendane na mtu. Yes, sasa tunakuja kuonyesha upande wa pili siku nyingine. Maria alikuwa ameenda kazini, anamaanisha pale anapofanya kazi kwa kina George, na hapa tunamuona mke wa George ambaye ni Betty amempatia list ya vitu ambavyo anatakiwa akanunue sokoni, amempatia Maria akaweze kuvinunua. George alikuwa zake nje anaongea na simu huku. Sasa anamuona Maria hapa anataka kwenda kununua vitu. Akawa amemuuliza unaelekea wapi? Mbona kama vile una safari? Maria akasema ndio, nimepewa vitu hapa, list ya vitu nikanunue sokoni. Jamaa akamwambia hebu naomba nione hivyo vitu ambavyo amekuandikia uweze ukavinunue. Basi jamaa anaangalia vile vitu, ni vitu ambavyo ameviongeza mwanamke, sio hata mahitaji ya nyumbani tena, ni mahitaji yake binafsi na ni vitu vingi sana vya gharama. Basi jamaa kama amelalamika anasema hivi mwanamke anawekaje hivi hizi listi, mbona vitu vya bei ghali sana? Alafu mwisho wa siku nishamwambia pesa hamna. Basi Maria akawa anamshangaa jamaa analalamika. Ghafla bwana anatokea Betty, jamaa akamrudishia haraka sana karatasi lile Maria na akamwambia kwamba okay sawa, inabidi uwai, kuna kitu nataka nikuagize, kwa hiyo nenda mara moja ukanunue afu urejee mapema. Akawa anazuga kwa sababu mke wake angesikia jamaa analalamika ni kama vile angejisikia vibaya, na jamaa huaga hataki sana kumkwaza mke wake. Basi Maria akawa ameondoka zake, lakini alikuwa amepewa instruction na jamaa kwamba nenda sokoni alafu umwambie kuna baadhi ya vitu hapa ambavyo alimtajia hapa, akamwambia umwambie havipo, hujavipata, ili aweze kusave hiyo pesa. Basi unaambiwa akawa amemaliza kuongea na mke wake hapo, akaingia ndani, lakini alikuwa ameshafahamu, ameshamwambia Maria kitu gani. Leo tunakuja kumuona George alikuwa ameenda kwa rafiki yake ambaye ni Ebuka na wanapiga story hapo. Mwisho wa siku jamaa anamwambia kwamba hivi unajua mke wangu mimi bwana ni mtu ambaye anapenda sana maisha fulani expensive kinoma, afu haelewi kabisa mambo ya kuweza kuinvest na vitu kama hivyo hapo. Umeona amekuwa akitamani sana na anakuongeleaga wewe Ebuka, anasema wewe unatumia pesa zako vizuri. Anaona kama vile mimi sipati pesa na siwezi ku spend kwa ajili yake. Umeona jamaa anamwambia kwamba ndo wanawake walivyo bwana, inabidi umvumilie na uweze kuenda na kitu ambacho yeye anakifanya. Basi tutakuja kuona upande wa pili huku tunamuona huyu alikuwa ni jamaa yetu yule Uche ambaye ni boyfriend wa Maria. Sasa Uche leo amefumaniwa na Neka, anaingia guest akiwa na mwanamke mwingine. So Neka akawa ameshoot ile video pale, amemuona na akawa anashangaa, ina maana kumbe ndo Uche anachomfanyia dadangu. Basi Neka akawa na hapa anasema ngoja ngoja nimtumie dadangu afu uone kitu ambacho kinaendelea leo, kwa sababu wewe unaachika siku ya leo. Basi kweli Neka amefika nyumbani akawa amemtumia dada yake zile video, na akitegemea dada yake anaweza akareply na akamwambia kwamba yani akawa amereact kwamba Uche anamfanyia vile, lakini ilikuwa ni tofauti kwa dada yake kwa sababu dada yake hakureply chochote na aliziona zile video. So Neka akawa anasema mimi nimekutumia video umeziona afu ujibu chochote, we vipi? Akawa anajaribu kumpigia simu hapo, lakini mwisho wa siku dada yake alikuwa hapokei pia. So akawa amemsubiria mpaka dada yake aliporudi.
Dada yake amerejea hapa anamwambia, dada, umeona video nilizokutumia? Umeziona? Dada yake akasema, nimeziona ndio, ulitaka nifanye nini? Nilikuwa kazini muda ule pale. Ah, mbona sasa hujaongea kitu chochote? Ina maana umefurahishwa na kitu ambacho kimetokea. Yule ni Uche, unajua, ni boyfriend wako. Dada yake akamwambia, nishakuelewa, hujajua kwa nini alikuwa na yule mwanamke. Mwisho wa siku nitamuuliza mwenyewe, mniache, nimechoka kwa sasa hivi. So Nneka akawa anamshangaa, ah, dada yake ina maana amemfumania, anaona kabisa boyfriend wake alikuwa na mwanamke mwingine lakini hajapanic. Huyu dada yangu ikoje bwana, mbona analetea vitu vya ajabu? Umeona? So basi ikawa imeishia hivyo, na leo tunarejeshwa pale nyumbani kwa George, na ilikuwa ni siku ambayo pia ilikuwa imeisha. So Maria kama amemwaga hapa yule mlinzi wa pale, anamwambia bwana, tutaonana kesho bwana, nishamaliza kazi zangu mimi, akawa anaondoka zake. Basi tunamuona Maria hapa anatembea anaelekea nyumbani kwake kwa sababu palikuwa sio mbali sana. Basi ghafla bwana Maria alipokuwa njiani anamuona bwana mpenzi wake ambaye ni Uche. Kumbuka kwamba Uche siku ya jana alionekana yuko na mwanamke mwingine guest, lakini Maria kuongea kitu chochote. Basi hapa anamuona Uche anaanza kumsifia Maria, ah, mpenzi wangu wewe, muangalie ulivyokuwa umependeza, mwanamke mzuri kuliko wote duniani, angalia hilo gauni ulilovaa lilivyokupendeza, ah, mimi nakupenda wewe mwanamke. So Maria akawa anacheka tu kwa sababu jamani muongeaji. Yaani kwenye uongeaji tu hapo Max anazo. So Maria akamwambia umetokea wapi wewe? Mbona sio mitaa yako hii? Akasema nimetokea mtaa wa pili hapo, nilikuwa nimeenda kumuona rafiki yangu. Imekuwa ni bahati kukutana na wewe hapa. Basi ikabidi waonyoke nyumbani. Maria alikuwa amewahi leo kutoka kazini na alikuwa anaelekea zake nyumbani. So jamaa yetu akawa ameongozana na Maria kwenda kumsindikiza pale anapoishi. Basi walipofika njiani jamaa akawa ameona zake sijui ni maandazi hayo, akamwambia Maria, hem tununue kidogo haya maandazi. Kumbuka kwamba huyu ndo mwanaume anatakiwa atoe pesa hapa, lakini mwisho wa siku anamwambia huyu muuza mandazi kwamba weka, umeweka shilingi ngapi? Umeweka 2,000, ongeza weka 3,000. So akitegemea kabisa Maria atalipa hiyo pesa. So Maria anashangaa kwamba huyu jamaa yake anamwambia vipi, toa hiyo pesa basi. So Maria kwa sababu ni mpole na anampenda sana jamaa, akabidi atoe hiyo pesa, lakini kiuhalisia ilikuwa mwanaume ndo anatakiwa alipe pale. So Maria akaona da, sawa, ndo mpenzi niliye naye, nitafanyaje? Akawa amelipa hiyo pesa. Wakawa wameelekea zao mpaka nyumbani. Sasa wamefika nyumbani hapo anashangaa kuna ukimya sana. Kumbe Nneka alikuwa amezidiwa baada ya pumu kumshika na alikuwa hana kile kifaa ambacho kinamsaidia kupata hewa. So akawa amezimia hapo, na bahati nzuri ni kwamba leo Maria alikuwa amewahi kurudi kutokea kazini. So labda angerudi jioni angemkuta mdogo wake ameshafariki. So ikabidi hapo Uche aende kukimbilia kile kifaa, wakaja wakamwekea hapo Nneka mdomoni kwa ajili ya kumpatia hewa tena. So baadaye wakambeba wakampeleka chumbani kwa ajili ya kumpumzisha. So hapo unaambiwa Maria akamwambia, da, nashukuru sana nimewahi kurudi hapa kwa sababu leo ingekuwa na ni siku mbaya sana kwa sababu alikuwa amezidiwa na alikuwa hana msaada, umeona? So jamaa akamwambia, ah, ni kweli ulichokiongea, ni kama Mungu tu amekuonyesha uwahi kurudi nyumbani leo mapema. So akana muaga hapa Maria akamwambia, ah, basi mimi ngoje zangu niondoke, kuna mambo nataka niyafuatilie huko mbele afu tutaonana. Basi Maria akamwambia hamna tatizo. Ile jamaa anataka kuondoka, Maria akasema, nimekumbuka kitu, samahani, ngoja nikuulize kitu. Juzi ulikuwa baa? Jamaa akaona nikiongopa hapa na kama aliniona inabidi tu niseme ukweli. Akasema ya, nilikuwa baa. Vipi kwani uliniona? Akasema ndio, nilikuona na mwanamke mmoja. Yule mwanamke ni nani? Jamaa akaanza kujitetea, yule ni rafiki yangu, nimesoma naye muda mrefu sana, afu nilikuwa zangu tu baa pale nikakutana naye, so ikabidi turudi pale pale tuanze kupiga story. Vipi sasa, mbona kunishtua? Ungenishtua nikutambulishe kwa rafiki yangu huyo wa kitambo, tumesoma wote. Maria akasema, sasa niliona the way mpo mnafurahi kwa pamoja, nikaona nikija pale ndaharibu furaha yenu, kwa hiyo nikakuacha, nikasema nitakuja kuuliza. Jamaa akasema, yule ni rafiki yangu bwana, hata usijali. Akasema sawa, kama ni rafiki yako hamna tatizo. Jamaa akasema poa basi, ngoja mimi niondoke zangu. Ile anataka kuondoka akakumbuka kwamba kuna mandazi alikuwa amenunuliwa hapa, so akarudi kuyachukua. So imagine huyu jamaa venyewe hana hata aibu kwa huyu mpenzi wake. So ikawa imeishia hivyo. Sasa leo huku tunakuja kuonyeshwa Nneka kame jisikia vizuri kidogo, na leo tunamuona Maria alikuwa hataki kabisa kwenda kazini kwa sababu anaogopa akimwacha mdogo wake pale maybe atazidiwa tena. So mdogo wake anamwambia nenda kazini, mimi nitakuwa sawa bwana. By the way nitakupigia simu kama nitajisikia vibaya, ila usiache kwenda kazini. Basi ikawa imeishia hivyo. Huku upande wa pili tunakuja kumuona Ebuka ambaye ni rafiki wa George. Amekuja leo kuwatembelea hapa nyumbani. Amemtembelea George pamoja na mpenzi wake. So Ebuka ni mtu ambaye anatumia sana pesa vibaya. Na hichi ni kitu ambacho mpenzi wake na George, yani mke wake na George ambaye ni Betty, anapenda sana mwanaume ambaye anatumia pesa bila hata kujificha ficha. Basi unaambiwa kama amemkuta Ebuka hapo akawa amemkumbatia, umekuja kutusalimia wewe, umekuwa ni mtu ambaye huonekani sasa hivi. Ndio maana nikajiuliza hilo gari zuri nje hapo la nani? Kumbe ni wewe. Yani wewe unajipenda sana unajua. So jamaa yetu George akawa anamsikiliza tu mke wake baada ya kumtupia sifa nyingi sana rafiki yake hapo. Akasema vipi, mbona umepotea hivyo? Jamaa akasema yeah, of course nilikuwa zangu Dubai na nikaona nikaenjoy siku mbili tatu afu nimerejea sasa hivi Nigeria. By the way nimenunua hilo gari jipya kama unavyoliona. Betty akasema yeah, nimeliona gari ni nzuri kinoma. Yani Yaani napenda sana mwanaume ambaye anajua kutumia pesa kama wewe. Hujifichi kwa sababu unafanya kazi kwa nguvu na pesa yako unaitumia inaonekana, tofauti na wanaume wengine. Hapo anamsema mume wake, kumbuka. So jamaa yetu akawa anamwangalia tu mke wake kwamba wewe mbona kama unanisema unihitaji jina tu hapa. So hichi ni kitu ambacho jamaa yetu George alikuwa anajisikia vibaya sana baada ya kuona mwanamke wake hatumii pesa kwa ajili ya maendeleo, anatumia pesa kwa ajili ya kuzifuja, ana spend ovyo ovyo tu, yani hafanyi kitu cha maana zaidi ya kununua vitu vya gharama ambavyo kwa mwanaume wake havina hata maana yoyote. Basi leo bwana jamaa yetu ameshuka zake kwenye stairs hapo, anashuka kwenda sebuleni, anamkuta mke wake anaongea na mtu, lakini alikuwa anaongea na simu fulani ya mashaka sana. Jamaa akajiuliza, mbona kama vile umeshtuka baada ya kuniona mimi? Akasema ya, umenishtua, sijategemea kama unaweza ukashuka hapo chini. Yaani umenishtua, nikajua sijui ni nani. Basi tunamuona huyu mwanamke akaona kama vile amebanwa, so akawa ameenda kuongea na ile simu nje kabisa kule. Huku nje anakutana na Maria. Maria akamwambia, vipi madam, vipi, kwema? Akasema ya, kwema. Niache kidogo, nataka niongee na mtu hapa. So akawa amempisha. Akawa anapokea simu hapo, ilikuwa ni simu ya namba mpya, sijui ni nani alikuwa anaongea naye hapo. Sasa kwa kifupi tu maongezi yao ni kwamba huyu mwanamke akaanza kumwambia huyu anayeongea naye kwenye simu kwamba nadhani hiyo apartment itafaa zaidi na nitafurahi pia kukuona siku ya kesho. So ni kama kuna mwanaume anaenda kukutana naye tofauti na mwanaume. So tunamwona Maria alikuwa anarudi hapo na akabadilika sura, akamwambia wewe unaenda wapi? Endelea na mambo yako nilishakwambia. Akawa anamuuliza kuna vile vitu nivitumie vyote, akamwambia tumia vyote bila hata kufikiria ni kitu gani ambacho ameambiwa. So akawa anaendelea kufurahi kwenye ile simu ambayo alikuwa anaongea nayo pale bila kufahamu alikuwa anaongea na mwanaume gani. Si nataka tujue hivyo pia. So leo tunakuja kumuona tena maongezi yanaendelea kwa sababu kila siku anaongea na huyu mwanaume. Mume wake leo amerudi kutokea kazini, anamkuta mke wake anaongea na simu, na hii ilikuwa ni anaeleza location ambayo anakutana na huyo mwanaume. Anasema kwamba hicho chumba ulichonitumia ni kizuri, nimekipenda, kwa hiyo tukutane kwenye hiyo apartment. Umeona? So mume wake akawa anajiuliza, apartment kukutana vipi tena? Ghafla Betty akawa amemuona mume wake na akashtuka sana baada ya kumuona, akawa amejishtukia, amekuja amemfuata pale. Mume wangu umerudi, mbona hujaniambia? Mbona hata sijasikia mlango ukifunguliwa? Jamaa akawa anamwangalia tu the way mke wake anajitetea pale, lakini anajaribu kupotezea kile kitu ambacho amesikika akiongea pale. Basi anamwambia kwamba pandisha juu, nenda kaoge na kuandalia chakula mwenyewe sasa hivi uweze kula. Wakati siku zote anaandaliwa chakula na Maria. So leo jamaa akawa anajishtukia kwamba huyu kuna kitu ambacho kinaendelea ananificha. Akawa anapanda kule juu, lakini kwa mashaka sana, anamwangalia usoni, anaona kuna kitu gani ambacho unanificha wewe mwanamke? Mwanamke mwenyewe akawa anasanuka, amefahamu nini? Jamaa yetu baada ya kufika chumbani akawa anajiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho huyu mwanamke anakificha. Mbona ni siku ya pili leo namuona anaongea na simu ambazo mimi sizielewi. So jamaa yetu akawa anapuuzia tu kwamba sawa, ngoja nipotezee. Huku upande wa pili unakuja kumuona Nneka alikuwa zake kwenye misele yake, na ghafla bwana anakutana na Uche, boyfriend wa dada yake. Uche anamwambia kwamba oya, we Nneka, wewe sina kuita wewe, mbona kama vile unisikilizi? Nneka anamwambia kwamba unataka nini wewe? Unataka nini? Unafahamu kabisa mimi na mambo yangu mengi sasa hivi. Jamaa anamwambia kwamba wewe inabidi ushukuru kwamba juzi nimekusaidia, yani mimi nisingekuwa mimi na dada yako kuwahi pale, wewe ungekuwa umefariki wewe. Alafu mimi nilikubeba wewe kupeleka chumbani kwako, kukuletea dawa, alafu huna shukurani. Yani bahati yako tu, yani hiyo ni familia, lakini usingekuwa familia ningekulipisha pesa sasa hivi. Nneka kaa anamwangalia tu jamaa anasema haya sawa, kama ulikuwa unataka asante yangu asante. Akasema sawa, vipi dada yako amekuachia ile hela ambayo nilikuwa nimemwambia nipatie? Nneka kaa anajiuliza, he? Pesa aniachie mimi? Alafu nilijua tu unisimamishe usiongee mambo ya pesa. Jamaa akasema ndio, nilishamwambia dada yako, alisema atakuachia wewe pesa. Akasema sikiliza nikwambie, sina pesa yoyote. Nneka kama ameondoka zake. Jamaa kama anashangaa pale, he? Yaani unaniambia una pesa na dada yako ameniambia umekuachia wewe? Yaani nakuja kuchukua pesa yangu. Imagine pesa na azima na bado anasema ni pesa yake. So kama ameendelea kumfuata Nneka pale. Huku upande wa pili nakuja kuwaona hawa watu watatu hapa, namaanisha George, Ebuka ambaye ni mtu ambaye anafanya biashara na George, lakini pia huyu jamaa mwingine ndo Daniel. Sasa huyu ndo jamaa ambaye ana provide deals zote kwa hawa washikaji wote wawili. Na hapa alikuwa anaongea nao kuhusiana na mambo pia ya madili hapo kwamba kuna mchongo ameutengeneza na wanasikilizia pesa ambayo itatoka kwenye huo mchongo. Basi jamaa yetu Daniel hapa tunamuona akawa amejikataa, na inaonekana Daniel alikuwa anaenda kukutana na mtu kwenye hii apartment hapa. Ameingia kwenye hii chumba ambacho kimeandikwa 103 hapa, amegonga, amefunguliwa na nani? Huyu ni mke wa George, huwezi kuamini. Na kumbe siku zote huyu mwanamke anaongeaga na rafiki wa mume wake. Yaani kama vile alikuwa anajua kabisa kwamba huyu Daniel ana pesa na yeye ndo anayepanga deal na mume wake. So huyu jamaa atakuwa na pesa zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho mwanamke huaga anataka ni pesa. Kwa hiyo aliona akiingia kwa Daniel atapata pesa ndefu zaidi tofauti na anayopata kwa mume wake. So kumbe alikuwa anamchiti mume wake na huyu rafiki yake. Umeona, ambaye ni naweza kusema sio rafiki yake sana, ni bosi wake, wanafanya kazi kwa pamoja. Sasa jamaa yetu leo akawa amekula uroda kutokea kwa mwanamke wa mfanyakazi wake, na anafahamu kabisa kwamba huyu ni mwanamke wa George.
Na amelala naye hapo, amefurahi kwa pamoja. Mwisho wa siku George amefika nyumbani, anapiga simu sana kumpigia mke wake kwamba mbona hajafika nyumbani mpaka majira hayo hapo ya usiku. Kumbe mwanamke wake alikuwa amelala na huyu jamaa ambaye ni Daniel. So Daniel hapa anamwambia, ah, mbona unawahi kuondoka bwana? Hebu angalia, angalia, bado na hamu, hebu niangalie huko. Angalia, jamaa ametuna, anamuonyesha eti the way jamaa bado amesimama anamuhitaji, anamwambia nipe round ya mwisho basi. Betty anamwambia kwamba unaona mume wangu ananipigia simu muda wote, inabidi niwahi nyumbani kabla hajasanuka kwamba nilikuwa wapi. Umeona eh? Basi jamaa yetu anamwambia, ah, huyu jamaa bwana huyo, mimi nataka umwache kabisa bwana. Betty anasema usifikie huko bwana, hatujafikia huko. Umeona? So akawa amemwaga hapo. Na by the way alipewa pesa ndefu sana na huyu jamaa ambaye ni Daniel baada ya kulala naye hapo. So huku tunamuona jamaa yetu George anamuuliza Maria kwamba oya, mbona sijamuona mke wangu mpaka muda huu hapa? Alikwambia naenda wapi? Maria akasema aliniambia tu anatoka, hajaniambia naenda wapi. Akasema sawa, hebu niletee juice ninywe. Maria akasema sawa, vipi kuhusiana na chakula? Jamaa akasema kwani mke wangu hajakwambia nataka nile nini? Akasema no, hajaniambia chochote. Akasema sawa, niandalie chakula chochote ambacho utajisikia kuniandalia. Basi tunamuona hapo Maria akawa ameenda kufanya hicho kitu. Basi unaambiwa mke wake na George akawa anarejea nyumbani muda huu hapa, na alikuja na mabegi mengi sana ya designers, yani mabegi ambayo yametoka kwenye brandi kubwa, ametoka dukani, na maanisha ametoka kununua vitu ambavyo anatamaniki kununua kwa sababu alipewa pesa na yule jamaa ambaye ni Daniel. So jamaa amenuna hapa, anamwangalia tu mke wake, mke wake anajiongelesha, ah, mume wangu samani sana, leo kulikuwa kuna foleni sana benki, lakini pia traffic ilikuwa ina kuna foleni pia pale barabarani. Sasa nimechelewa kurudi, naomba unisamehe. So jamaa yetu akawa anakula tu, anamwangalia mke wake, anamsikilizia, anaangalia yale mabegi ambayo ni ya pesa ndefu sana, anayaona kabisa zile bidhaa ambazo zipo ndani yake ni bidhaa za pesa ndefu sana. So akamwambia sawa, mimi nakusikiliza tu. Basi amekuja Maria hapo, akaambiwa Maria, hem niandalie na mimi chakula nile, afu haya mabegi yangu yabebe kwa utaratibu sana, nipelekee chumbani kwa sababu vitu vilivyopo humu ni vitu vya bei ghali sana. Kwa hiyo beba kwa makini. Vipi mume wangu, vipi? Umeshindaje? Jamaa akawa anaona anachoreshwa hapo, akawa ameondoka zake. Basi demu naambiwa kwa sababu ajali akawa amesogeza kile chakula ambacho mume wake alikuwa anakula pale, akaanza kukila yeye kwamba utajua mwenyewe umezira. Mimi bwana nataka pesa bwana. Umeona? Upande wa pili jamaa yetu akawa ameenda kupumzika na akawa haongei kabisa na mke wake pale. Mke wake amekuja pale amemsanukia kwamba jamaa amechukia. Naye mke wake akaamua kukausha tu. Baadaye akawa amejifikiria huko na akarejea kwa mume wake akamwambia, ah, mume wangu samani, najua nimekukwaza sana siku ya jana na naomba unisamehe kwa kitu ambacho nimekifanya. Lakini nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Hivi kwa sababu dili na yule rafiki yako limetiki, kwa nini tusiandae party kama chakula fulani cha pamoja, rafiki zako waje pale, lakini pia tuweze kukaa kwa pamoja, tuweze kusherehekea. Jamaa akasema kwani kuna ulazima wa kufanya hicho kitu na umejuaje kama dili limetiki? Umeona kuna vitu ambavyo huyu mwanamke anaongea ambavyo yeye mwenyewe anajifunga kwamba kuna mtu anawasiliana naye pembeni na mume wake ambavyo Amina ambaye anajua vitu ambavyo vinaendelea kwenye biashara yao. Kumbe ni yule mtu ambaye anafanya biashara na huyu mume wake ndo anampa updates zote huyu Betty. So anamwambia kwamba hapana, mi nimeona kama vile itakuwa ni kitu kizuri kuweza kushukuru watu ambao wanafanya nao kazi. Basi jamaa akasema sawa, utajua mwenyewe, kama utajisikia kufanya hivyo wewe fanya mwenyewe bwana. Basi kweli unaambia siku ya leo huyu mwanamke akawa ameandaa chakula na amewaita wale marafiki wa mume wake. Namaanisha Ebuka amemuita pia huyu jamaa ambaye anatoka naye kisirisiri ambaye ni Daniel ambaye ndio bosi wa hao washikaji wawili. So amekuja hapa, Betty akaanza kuongea kwamba hivi unajua hii chakula nimepika kwa sababu ya Daniel, kwa sababu ya kitu kizuri ambacho umekuwa ukiwafanyia Ebuka pamoja na mume wangu. Yaani ni mtu ambaye amefanya biashara na hao kwa muda mrefu na umekuwa ukifanya kazi vizuri sana. So anakula hapa, sifa zikawa zinamwagikia sana huyu Daniel kiasi kwamba hata Ebuka mwenyewe akasanuka kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Baadaye unaambiwa baada ya kumaliza msosi, Ebuka akawa amemuita rafiki yake ambaye ni George, akamwambia hivi, umesanuka kwamba Daniel pamoja na mke wako ni watu ambao kama vile wanaelewana ama wanaongea kwa muda mrefu. Mbona kama vile mazoea yamezidi, wanaongea yani ukiachana mimi na wewe na yeye kuja hapa, kuna mawasiliano baina yao huko nje. George akasema sijajua, lakini nimeona hata mimi wamechangamkiana sana kama vile watu ambao wanaongea kila siku. Ebuka akamwambia, hebu sikiliza nikwambie, Daniel huyu mimi namfahamu vizuri. Muangalie, hebu mchunguze kwa sababu siamini kwenye huu ushikaji ambao unaonekana mke wako na huyu jamaa wanao. Basi jamaa akasema sawa, nitafuatilia. Basi upande wa pili nakuja kumuona kwa sababu kulikuwa na kama kipato wamekiandaa hapo wanakula kwa pamoja. Usiku kawa umefika na muda umeenda sana. Jamaa yetu George akawa amemwambia yule Maria ambaye ni mfanyakazi wake, akamwambia usiku umeenda sana na nahisi kama vile unaweza kukutana na kitu kibaya kwa sababu ni usiku, inabidi ulale hapa, kuna chumba pale cha wageni ulale, kesho utaenda nyumbani. Basi Maria akasema hamna, muda hujaenda sana, mimi nitaita hata pikipiki nipeleke nyumbani. Jamaa akasema sawa, ila kama ukiona hakuna usafiri huko nje utabidi urudi hapo ulale hapo kwa sababu mimi nimekuruhusu. Basi Maria akasema sawa. Maria bwana akajichanganya, akampigia mpenzi wake ambaye ni Uche, akamwambia Bwana, mimi nimechelewa kurudi nyumbani, sasa hivi ndo naelekea nyumbani, kwa sababu Uche pia alimtafuta kuweza kumjulia hali. Basi Uche akawa amejifanya yeye ni mwanaume sana, akasema nakufuata hapo hapo, nakufuata na taxi, kwa hiyo tulia hapo hapo nyumbani. Akawa amemfuata Maria pale kwenye nyumba ya bosi wake. Basi amefika pale, amemchukulia taxi, unaambiwa wakawa wameondoka. Sasa Maria akili yake yote anajua, da, mpenzi wangu leo amenitreat kama princess, yani ameniitia taxi. Mara ya kwanza jamaa atalipa pesa kwa ajili ya mpenzi wake. Yani mtu huaga anategemea sana pesa kutokea kwa mpenzi wake, lakini kwa leo inaonekana kama vile atalipa. Lakini cha ajabu ni kwamba alipokuwa kwenye taxi hapo, jamaa anamwambia kwamba yani unajua nimefikiria kwamba ulale nyumbani kwa bosi wako sio vizuri, wakati taxi kulipa ni na hela 3,000 tu, ni pesa ndogo sana bwana. Mimi najua uta afford. He? Maria akaanza kushangaa, nita afford tena? Si wewe ndio utalipa? Akamwambia nita afford, mimi nategemea wewe ndio utalipa hiyo pesa. Jamaa akasema nitalipa? Sasa mimi hiyo pesa naitoa wapi? Maria akawa anashangaa, he, na hiyo pesa mimi sina, unaniambiaje huna pesa na wewe ndio umeniitia taxi? Mimi najua umeniitia kama mpenzi wangu. Jamaa akasema hapana, mimi najua wewe ndio utalipa, mimi nimekuitia tu taxi kukusaidia. Basi Maria akawa anashangaa sana kwamba mimi najua wewe ndio utakuja kunilipia hii taxi, kumbe wewe unategemea mimi nilipe hiyo taxi. Na ile 3,000 mimi sina pesa hiyo ya kulipa bwana. Basi taxi driver akawa anawasikiliza hapa, anasema kwa hiyo mimi natembea hivi naendelea na safari, hamna pesa ya kunipa. Umeona? So ikabidi tu huyu Maria atoe pesa yake ambayo ilikuwa ni ya akiba ili aweze kulipa hiyo taxi, kwa sababu jamaa anapenda maisha expensive lakini hana pesa, na uaga ana flex kwenye sehemu ambayo anajua kabisa huyu mwanamke anafanya kazi na atakuwa na pesa tu lazima. So upande wa pili kuna kuja kumuona George alikuwa anamwambia leo mke wake kwamba nimepata safari kama ya wiki hivi, nitakuwa sipo hapa nyumbani, kwa hiyo nategemea nitakuacha salama lakini pia nitakukuta salama. So mke wake akasema sawa, unaondokaje lakini umeniambia tu leo eti kesho unaondoka. Alafu vipi kuhusiana na pesa ambayo nilikwambia unipatie? Basi jamaa akasema kwamba nilikwambia nitakupatia nikirejea, lakini nimetoka kukupa pesa wiki iliyopita tu. Kweli sasa hivi unataka tena pesa yangu? Umeona? So ni kitu ambacho jamaa kinamkeraga siku zote, mwanamke wake anamuombaga pesa tu aangalie yeye kwamba ametoka kupewa pesa lini. Basi jamaa akawa ameondoka zake na mwanamke huyu akawa amechukia. Leo tutakuja kumuona Maria akawa ameingia hapa kazini na huyu Getman akamwambia kwamba hivi unafahamu bosi ameondoka kama wiki mbili hivi hatakuwepo hapa nyumbani. Maria akasema kweli mbona hajaniambia? Sawa, haina shida, mimi ngoja niendelee na kazi zangu. Jamaa akasema sikiliza sasa nikwambie, nimekwambia hakuna mwanaume tena hapa nyumbani, inabidi kwenye chakula wewe unanijazia jazia bwana. Maria akawa anacheka sana akasema sawa, nakufanyia hivyo usijali. Akawa ameingia zake ndani. Sasa anaendelea na kazi pale, akawa ameshuka Beti akamwambia sikiliza nikwambie kitu Maria. Mume wangu ameondoka na wiki mbili hatakuwepo hapo, ina maana hakuna kazi nyingi sana ambazo zitakuwa zinahitajika, na mimi unajua sio mlaji. Kwa hiyo sikuhitaji tena hapa nyumbani. Nitakupa break kama siku kadhaa, nikikuhitaji nitakuita mpaka pale mume wangu ataporudi. Umeona? So Maria akasema sawa, lakini mimi unalipa mshahara, sasa hizo siku nyingine nitakuwa nafanya nini? Akasema usijali, wewe kapumzike pia au endelea na mambo yako. Si ulisema una mambo unafuatilia, endelea kufuatilia hayo mambo. Basi Maria akawa anashangaa, hii imekuwaje tena? Kumbe Beti ameongea hivi ili aweze kufanya mambo yake hapo ndani bila Maria kuweza kumuona. Basi Maria kama arudi zake nyumbani na leo akawaza, kwa sababu nimewahi kurudi nyumbani, ngoja niongee na bosi mmoja hivi ambaye alikuwa ameongea naye muda mrefu waweze kufuatilia michongo mingine, kwa sababu anatamani kuweza kuendeleza mambo mengine ambayo alikuwa anatamani kuyafanya na aweze kuiacha hii kazi ya house girl. Sasa amempigia huyo bosi akamwambia kwamba leo niko free bosi, uko wapi? Huyu bosi wake akamwambia siko nyumbani, lakini kuna sehemu nipo kwenye hoteli moja hivi, unapajua? Akamemtajia hiyo hoteli. Maria akasema yeye anapafahamu. Akasema kama una uwezo wa kufika hapa basi njoo tuweze kuongea ile issue. Basi Maria akasema sawa, nitakuja hapo sio muda mrefu. Basi Maria kama amejiandaa na ameelekea kwenye hiyo hoteli. Sasa kwa pembeni kwenye hiyo hoteli kulikuwa na kiwanja fulani hivi cha bata. Maria amefika anamuona mke wa bosi wake ambaye ni Betty, na anamuona na rafiki wa mume wa bosi wake ambaye ni Daniel. Akawa ameshangaa kuwaona watu wawili kwa pamoja na walikuwa kwenye miondoko fulani ya kimahaba. So akawa ameshangaa akasema, kuna kitu ambacho kinaendelea hapa. Lakini akapotezea akawa ameondoka zake. Na kumbuka kwamba Betty pia akawa amemuona Maria, so akaona da, huyu mwanamke ashaona, yani nimemfukuza nyumbani pale makusudi, lakini amekuja kutubahatisha huku. So akawa amejua kabisa kama huyu Maria atakuja kumwambia mume wake kwamba amemuona siku moja na Daniel. Sasa Maria amerudi nyumbani akawa na mawazo sana. Akawa na mawazo, mdogo wake Neka anamwambia wewe mbona una mawazo sana leo, kuna kitu gani ambacho kimetokea? Basi Maria akamwambia mdogo wake, hivi unajua kuna watu wanapewa moyo, wanapewa kila kitu, lakini wanarejesha maumivu kwa mioyo ya watu wengine. Mdogo wake akasema umaanisha nini? Vipi? Uche amekuumiza? Anajua ni yule boyfriend wake imemuumiza. Akasema sio boyfriend wangu. Empotezea, achana nayo. Akawa ameacha kumwambia mdogo wake. Ni mtu fulani hivi ambaye anaweza sana kutunza siri zake. So leo amekuja kazini kama kawaida na anashangaa Betty amempokea kwa bashasha sana. Anamwambia karibu sana, karibu sana Maria. Kuna kitu ambacho nataka nikuambie kitu siku ya leo. Akawa amempatia cheki ambayo imeandikwa pesa ndefu sana.
Umeona, ni pesa ambayo inaweza kumfanya Maria akatoka hapo akaanzisha biashara yake nyingine ambayo angetamani kufanya. So amempatia ile check. Maria ameona ile pesa akawa ameshangaa, mbona pesa ndefu? Akamuuliza hii pesa ya nini? Akasema hiyo pesa ni pesa ambayo ulisema unatamani kufungua sehemu yako ya biashara, si ndio? Basi hiyo pesa itakusaidia kufanya hicho kitu. Lakini pia ulisema unatamani kusoma, hiyo pesa itakusaidia kufanya hivyo. Nachokitaka sasa hivi ni wewe kuto kufanya tena kazi kwenye hii nyumba, kwa sababu ulikuwa unafanya kazi ili uweze kupata pesa uendeleze ndoto zako kama ulivyosema. Nimekupatia pesa kuendeleza ndoto zako, kafanya mambo yako mengine, usije tena kwenye hii nyumba. Maria akaona, kwa sababu gani? Sikiliza, kile kitu cha jana mimi sijaona chochote. Mimi sijaona chochote kabisa na kuahidi. Maria akasema, I mean Betty akasema sawa, najua, lakini nafahamu kitu ambacho kitatokea baadaye. Kwa hiyo nimekupatia hiyo pesa, naomba nisikuone kuanzia leo kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo kwa heri. Akawa amemfukuza pale, ameondoka zake. Amejifanya kama amemwaga kiwema, lakini in short alikuwa amemfukuza. Basi unaambiwa akaona kama vile amesolve tatizo, yani kama vile ameona hapa sasa hivi moyo wangu utakuwa salama kwa sababu Maria amefukuzwa kazi, nimemfukuza mwenyewe. So Maria amerudi nyumbani pale kwa uchovu kweli, amempigia mpenzi wake Uche, akawa amemweleza kwamba nimeachishwa kazi, nimepewa hichi kiasi cha pesa, kiasi kweli kingi ambacho kinaweza kanifanya mimi niendelee na mambo yangu, lakini ameniachisha kazi kwenye mazingira ambayo mimi mwenyewe sijategemea, alafu naona kabisa nimeondoka kama vile na mzigo kwa sababu nina siri za watu. Umeona anachomfanyia mume wake sio kitu kizuri kabisa. Basi huyu Uche akamwambia kwamba wewe sikiliza, yule ndugu yako umezaliwa naye, kwa nini mambo yake yanakuumiza wewe? Wewe fanya mambo yako. In case amekupa pesa ambayo inakusaidia kwenye mambo yako, achana naye, wewe kafanya mambo yako mengine, usiwafikirie wao kabisa. Mwache. Basi kitu ambacho kinamuumiza Maria ni kwamba ameona kitu ambacho jamaa yetu George anafanyiwa na mke wake, na ni kama vile hastahili kufanyiwa vile. So ni kitu ambacho kinamuumiza kweli kweli. Lakini Uche hapa anamwambia kwamba sikiliza nikwambie, vipi sasa kuhusiana na ile pesa ambayo nilikwambia uniazime? Sasa hivi una pesa, niazime basi. Umeona hata hajafika nyumbani, huyu jamaa anawaza pesa muda wote. Maria akasema hata sijafika nyumbani umeanza kuzungumzia hii pesa kweli? Hata haijatolewa kwenye check. Jamaa akasema sasa nishakwambia mimi kitu changu ni chako, chako ni changu. Inabidi pesa ambayo unapata tunatumia wote, lakini pia hata pesa ninayopata mimi tunatumia wote. Maria akasema pesa yako nishai kutumia lini wewe ambayo umeletea mimi ukasema hii ni pesa yako tuitumie? Jamaa akasema achana nayo, mimi nitapata siku moja, nishakwambia. Usinichukulie poa sasa hivi. Basi siku zimeenda na tunamuona George akawa amerudi nyumbani, na amerudi anamuona mke wake ana mashaka sana. Umeona ni mtu ambaye anaishi kimashaka shaka, hofu hofu nyingi sana. So jamaa yetu akawa anamwambia mke wake, vipi mbona kama vile sikuelewi? Mke wake anamwambia hamna, twende nimekuandalia chakula. Basi jamaa ameenda amekula chakula. Tunarudishwa kwa Maria, yuko na mdogo wake Neka, ameishika ile check, anamwambia mdogo wake Neka kwamba hii check mimi sijapendezwa nayo kabisa, yani moyo wangu hujaridhia kabisa kuweza kuchukua hii check. Naumia, naona kama vile nimepewa adhabu, yani nimekubali kuweza kuongea uongo kwa ajili ya pesa. Umeona? So mimi Neka akamwambia sikiza nikwambie dada, hujafikia hatua ya kuuza utu wako kiasi hicho hapo. Mrudishie cheki yake kama itakupa amani na uendelee maisha yako mengine. Kama amekuachisha kazi basi endelea mambo yako mengine. Akasema yeye kweli itabidi nimrudishie hii cheki na niachane naye, mimi nifanye mambo yangu mengine. Kama ni siri zao watakaa nazo wenyewe, ile hii pesa siwezi nikaichukua kwa sababu ni kama vile nimechukua pesa haramu. Basi mdogo wake akasema ya fanya hivyo. Umeona? So huku upande wa George akawa anamuuliza mke wake Betty kwamba hivi mbona sijamuona Maria akija kazini siku kama ya tatu leo? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Betty bwana akapanda juu. Wewe unamuulizia Maria ili iweje? Ndio maana Maria alivyokuwa hapa siku zote ulikuwa uko naye karibu, unajua kila shida yake wewe. Sasa hivi unaanza kumuulizia tena Maria, unataka mimi nifikirie kitu gani? Mbona mimi sikuelewi wewe? Unatakiwa ufahamu kwamba Maria hayupo na kila kitu ambacho ulikuwa unafanyiwa na Maria mimi nitakifanya. Sasa unamuulizia Maria wa nini? Jamaa akasema nimekuuliza tu kwamba mbona simuoni Maria, sijasema kwamba nina ugomvi na wewe ama ninamhitaji hapa ndani. Umeona? Sasa kumbe bwana huyu Maria anaongelewa akawa amekuja siku ya leo kwa ajili ya kurudisha ile cheki kwa ajili ya kuendelea mambo yako mengine. Sasa amefika hapa amegonga, anamuona Betty. Betty anamwambia, "Wewe si nishakwambia usije hapa, nishakupatia pesa, unataka nini tena? Unataka uniharibia ndoa yangu, si ndio?" Umeona? Maria akasema, "Hamna, nimekuja kwa ajili ya mazuri tu. Chukua cheki yako. Mimi nataka niendelee mambo yangu mengine, lakini siwezi nikaendelea mambo yangu kwa ajili ya hii pesa ambayo umenipatia. Hii ni pesa ndefu sana. Ni pesa ambayo ni way more kushinda mshahara wangu. Kwa hiyo nipatie tu mshahara wangu, mimi naendelea na mambo yangu mengine, wala sihitaji pesa yako hii hapa." Umeona? So Betty akasema, "Haya, nipe hii cheki." Akamchukua hiyo cheki na akamwambia, "Nenda, mimi nitakutumia huo mshahara wako kupitia simu." So anapomwambia nenda, jamaa yetu George akawa ametokea pale, akasema, "Maria, vipi? Mbona sielewi kuna kitu gani kinaendelea hapa?" Basi Betty anamwambia, "Hamna, hamna, usijali. Huyu amekuja tu hapa, kuna kitu alisahau na nimemwambia nita fix naye. Kwa hiyo sasa hivi anataka kuondoka." Basi George akamwangalia Maria akasema, "Ni kweli?
Beti unaambiwa kaingilia tena juu hapo. Wewe nishakwambia anaondoka. Wewe unamuuliza ni kweli ni kweli ni unataka akwambie kitu gani wewe? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea baina ya wewe na Maria? Mbona kama vile mnanificha kitu? Unaambiwa Beti ndio akawa anajifanya kama vile anawasanukia eti kwamba labda huyu mshikaji anatoka na house girl wake. Angalia kuwa yeye ndo mwenye matatizo na anaogopa labda Maria anaweza kumwambia mume wake kwamba alimuona na Daniel siku moja. Basi Maria akawa anamwangalia tu yule demu, anaona da, huyu demu ni muongo kinoma noma. Basi yule demu akawa ameondoka zake. Jamaa yetu akamwambia vipi, kuna kitu gani kinaendelea hapa Maria, mbona sielewi? Maria akasema hamna, usijali, mimi naondoka zangu, kwa heri. Akawa ameondoka zake. Basi huko upande wa pili tunakuja kumuona Uche alikuwa amekuja nyumbani kwa mpenzi wake ambaye ni Maria na akamkuta pale Neka. Unafahamu Neka pamoja na Uche hawaelewani kabisa. Basi amekaa hapo anamsubiri Maria aweze kurudi. Maria kweli akawa amerudi pale, akamkuta pale Uche amefika pale nyumbani, amemkumbatia vizuri tu, vipi mpenzi wangu umetoka wapi? Kumbuka Uche anamendea mendea kile kicheki ambacho amepewa Maria na yule mwanamke kule, hajafahamu kama hapo alipotoka Maria ametoka kurudisha ile cheki. Basi amekaa hapo anatamani kuongea kitu lakini anamwangalia Neka kule, anatamani Neka aondoke, anamwambia hivi tunaweza tukaenda chumbani tukaongea masuala yetu. Neka sauti ya chini kule anamwambia kuna kitu gani ambacho unaweza kuongea kipya zaidi ya hela wewe? Umeona? So anamwangalia jamaa jicho baya kweli Neka, anamwambia hem twende tukaongelee chumbani bwana. Neka anasema sikiliza, mimi nawaacha muongee, mimi naenda zangu chumbani, akawa ameondoka zake. Basi Uche kama kawaida akaingilia mambo ya pesa pale pale. Anamwambia vipi mpenzi wangu, nilikwambia ile pesa mimi na shida nayo wiki hii hapa na tayari unacheki, vipi umeshatoa ile pesa? Unipatie na mimi ile pesa ambayo nilikuwa nahitaji. Basi Maria akamwambia hamna pesa, pesa nimeirudisha. Jamaa akasema umeirudi, unaongea nini wewe? Umerudisha pesa wapi? Akasema nimerudisha pesa kwa mwenye nayo kwa sababu ile pesa ilikuwa ni kama pesa haramu kwangu, mimi sihitaji. Nilikuwa nahitaji mshahara wangu tu. Unaambiwa Uche mpaka akashika kichwa. Hajategemea kama ule mchuzi wote umerudishwa. Akanamuona Maria kama vile wewe ni mpumbavu kiasi gani, umerejeshwa yani umerejesha pesa ambayo umepewa bure na mtu. Ile ni pesa ambayo ingekufanya wewe ufanye biashara na mimi pia unipatie pesa ambayo nilikuwa nahitaji. Basi Maria akasema kwamba hivi unajali kuhusiana na pesa zaidi kuliko amani ya moyo wangu, si ndio? Maria kama amekasirika pale na akaamka kuelekea zake chumbani. Basi huku upande wa pili leo tunakuja kuona pia kitu kipya. Kumbe bwana, zile pesa ambazo jamaa yetu George alikuwa anaona zinatoka kwenye akaunti ya biashara, kumbe jamaa yetu Ebuka ambaye ni rafiki yake anafanya naye biashara alikuwa anazitumia kwenye mambo yake binafsi. Unaambiwa ananunua magari, ananunua nyumba, anaspendi na wanawake. So leo imekuja kufahamika kwamba ile michongo yote ambayo alikuwa anasema anafanyia ile pesa, jamaa yetu anamkuja kumwambia ile michongo yote ambayo uliniambia unaifanya, nionyeshe matokeo yake, pesa ulizoziingiza kupitia ile michongo. Jamaa anakuja kumwambia kwamba nilikuwa natumia kwenye vitu fulani. Amekuja kusanuka kwamba kuna pesa aliweza kuiona imetolewa na imeenda kununuliwa kitu ambacho ni nje kabisa na mikataba yao kwenye hiyo kazi ambayo unafanya. Akasema kwa hiyo kumbe siku zote unabadilisha magari, unabadilisha wanawake, unabadilisha location, unaenda ku have fun, kumbe unatumia pesa zetu za biashara. Kweli? Hebu uko unanifanyia nini wewe? Mpaka unanifanya mimi nionekane kwa mke wangu mimi simjali, siwezi kuspend pesa kwa ajili yake. Wewe unatumia pesa vibaya. Mke wangu anaona kama vile wewe ndo unafanya kazi vizuri, unatumia pesa zako, wewe sio mchoyo, mimi naonekana mchoyo, kumbe wewe ndo unatumia pesa zetu wote kwa pamoja. Jamaa akawa amechoka kweli. Ebuka akawa anasema imeshatokea mwanangu. Mimi nakuahidi kwamba ile pesa nitairejesha. Akasema utairejesha vipi? Pesa ndefu umeshaitumia unairejesha vipi? So unaambiwa George akawa na mawazo sana hapo baada ya kujua kwamba Ebuka anatumiaga pesa zao za biashara kufanya mambo yake binafsi. Akawa anawaza nifanye kitu gani? Umeona miaka yote hiyo ana invest, anajua wanafanya biashara, kumbe mwisho wa siku yeye Daniel anatumia zile pesa kwenye mambo yake mengine ambayo ni binafsi kabisa. Basi leo amekaa hapo na mawazo mengi sana, anashangaa kuna simu inaingia kutokea kwa mke wake pale. Simu ya mke wake inaita. So ameenda akaichukua, akawa anamuita mke wake aitiki. Maito akaenda kuishika ile simu na akakuta jina la Daniel, akaona okay, maybe Daniel alikuwa ananipigia mimi anipati, akaamua kumpigia mke wangu ili aweze kuniulizia mimi, kwa sababu hajafikiria kama yeye na Daniel wanaweza kuongea kitu gani tofauti na kuniulizia mimi mume wake. Sasa jamaa kama amepokea ile simu na anashangaa Daniel moja kwa moja akaanza kusema vipi mrembo wangu, uko wapi? Nimekumisi, nimemisi utundu wako, yani natamani nikuone hapa sasa hivi, yani nimekumisi sana kusema ukweli. So hapa George ndo anakuja kugundua kumbe siku zote mke wake Betty anatoka na Daniel, na kitu ambacho kimemshangaza zaidi ni kwamba kumbe wameshalala pamoja muda mrefu na wanafahamiana vizuri sana kwenye masuala mazima ya ngono na vitu kama hivyo hapo. Sasa jamaa yetu George akawa anashangaa hapo kwamba da, inawezekanaje hii? Umeona anatokea Betty hapa anajifanya kwamba simu yangu nimesikia inaita. Anashangaa jamaa alikuwa anaongea na simu, na kwenye simu ni Daniel ndo alikuwa anaongea na huyu mume wake amepokea simu ya Daniel. So anaelewa kabisa kwamba kuna kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea hapa, kwamba mume wake amesanuka kwamba yeye anatoka na Daniel. So jamaa akasema kwamba ina maana miaka yote hiyo unanidanganya, unatoka na bosi wangu, si ndio?
Ikawa inamletea shida sana mshikaji, akaamua kuondoka zake, akasema nisikae hapa kwa sababu unaweza nikakuumiza, akawa ameondoka zake. Daniel huku anazidi kupiga simu, anampigia simu Betty, lakini Betty unajua tayari moyo umeshaenda lesi hapo, apokee simu za Daniel tena, anamzimia, anamkatia simu kwa sababu anajua tayari mambo sio shwari huku kwa mume wake. Sasa Daniel alivyokuwa mjinga bwana, unaambiwa akafunga safari, akawa amekuja nyumbani kwa nani? Kwa Betty pamoja na George, akitegemea kwamba labda George afahamu kitu ambacho kinaendelea. Amefika hapa anamwambia, vipi Betty, nimekumisi sana, mbona upokee simu zangu? Betty anamwambia kwamba hivi unafahamu ulichokifanya na sijakualika hapa nyumbani kwangu, umekuja kufanya nini? Umeona? Ghafla anatokea George hapa, akaja akamkata ngumi nzito sana Daniel, akamwambia kwamba nakupa dakika moja uweze kuondoka kwenye hii nyumba, nisikuone nitakuua. Umeona? Betty hapa anamwambia pia George, anamwambia Daniel, naomba uondoke, naomba uondoke sasa hivi, naomba uondoke. Basi Daniel akashaelewa kwamba da, jamaa atakuwa ameshafahamu, akawa ameondoka zake. Jamaa yetu George akamgeukia Betty akamwambia kwamba imefikia hatua sasa umeamua kumwalika mpaka huyu kahaba wako hapa nyumbani kwangu, si ndio? Betty akasema hapana, sijawasiliana naye wala sijapokea simu yake yoyote. Nashangaa tu amekuja hapa mwenyewe. George akasema sasa sikia nikwambie kitu kimoja, nakupa dakika 2, funga kila ambacho kinakuhusu hapa wewe uondoke, sihitaji kuona kwenye nyumba yangu. Betty akawa anasema hapana, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo mume wangu, mimi naenda wapi sasa? Nimefanya hivi kwa sababu yetu, nilikuwa nafanya hivi ili jamaa aweze kupatia michongo zaidi, ili uweze kufanikiwa zaidi. Umeona? Hichi ni kitu ambacho haki make sense kabisa. So upande wa pili kunakuja kumuona George akawa amekaa na house girl wake ambaye ni Maria baada ya Betty kuweza kuondolewa pale. Basi akawa anamwambia hapa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na Maria akawa ame confess leo akasema kwamba nilikuwa nafahamu kwamba Betty anatoka na Daniel, lakini nilishindwa kuongea kwa sababu sikutaka kuharibu ndoa yenu, na niliona nikikaa kimya labda atajirekebisha kwa sababu nilimfumania na alijua. So Daniel hapa akasema tafanyaje sasa? Haya yote ameyafanya kwa sababu eti alikuwa ananisaidia mimi ili Daniel aweze kunipa madili zaidi. Ni kitu ambacho haki make sense kabisa. Unawezaje mke wa mtu kuweza kulala na rafiki wa mume wako kwa ajili tu eti yule rafiki wa mume wako atakuwa anampatia michongo zaidi mume wako? Kweli ina make sense? Huu ni umalaya bwana. So Maria akamuuliza kitu kimoja hapa bosi wake, akamwambia hivi, mke wako alikuwa anafahamu pesa ambayo ulikuwa unaipata kwenye biashara yako? Jamaa akasema hapana, kwa sababu ni mtu ambaye anatumia pesa vibaya sana. Angefahamu pesa ambayo unaingiza, sidhani hata kama ningekuwa nafanya maendeleo yoyote. Basi Maria akasema pia wewe ulikuwa umekosea, kwa sababu ungekuwa unamwambia mke wako pesa ambayo unaingiza na unampangia matumizi, sidhani kama vile angekuwa anatamani pesa za watu wengine nje, kwa sababu alikuwa anaona kama vile uingize pesa ya kutosha. Ndio maana alikuwa anajaribu kulala hata na watu ambao walikuwa na pesa ili aweze kusaidia wewe uweze kuingiza pesa zaidi, japokuwa amefanya kwa njia ambayo sio sahihi. Basi jamaa akasema kwamba hapana, yule mwanamke ni mtu tu wa hovyo, yani ni mtu ambaye ni malaya, kwa hiyo achana naye sasa hivi, nishamsahau sasa hivi. Basi baadaye Maria akawa anarudi zake nyumbani, na kwenye njia alikuwa anapita bwana, akawa amepita kwenye duka la nguo, anamkuta Uche bwana. Uche akawa alikuwa anamnunulia mwanamke ambaye alikuwa ni mwanamke mwingine wa nje tofauti na huyu mpenzi wake ambaye ni Maria, na anamuita baby hapa, anamwambia baby, niambie umechagua nguo gani hapo, umependa ipi nikulipia hapa, umeona? So pesa ambazo anapewaga na Maria, kumbe anaenda kuhudumia pia wanawake wengine nje. Kwa hiyo Maria amemfanya kama vile benki hapo. So Maria hapa anashuhudia kitu ambacho Uche anakifanya hapo, anamuita Uche, unafanya nini wewe? Uche anasanuka, anamwambia baby, baby vipi? Huyu ni mteja, huyu ni mteja ambaye amekuja hapa kuchagua nguo. Akasema mteja, kwani wewe unauza duka la nguo tangu lini? Akasema hamna, mimi ni mtu ambaye ni kama winga tu. Maria akawa ameumia sana, akasema winga, unamuita baby hapa na kusikia, afu sasa hivi unaniambia eti wewe unamuuzia nguo hapa kweli? Umeona? Akamwambia sasa sikiza nikwambie kitu, mimi na wewe tena hapa ndo basi. Uche baada ya kusikia hivyo akawa amechanganyikiwa hapo, baada ya kumuona Maria anaondoka zake, akasema oho, benki yangu inaondoka. Kumbe siku zote anamfanya kama vile anamfanya Maria kama vile benki yake. Ndio maana kila akikutana naye yeye anaongea kuhusiana na masuala ya pesa tu, lakini upande wa pili ana wanawake ambao wanaenda kuwaonga. Hii ni akili ya ajabu sana. So Maria amerudi nyumbani na mawazo sana na hasira kweli kweli. Mdogo wake anamwambia kwamba samani, hichi kimetokea, lakini inabidi tu utulize mawazo, chukua maji ya unywa. Kama amempatia maji dada yake pale, anamwambia nilikwambia siku zote huyu mwanaume hakufai, lakini ulikuwa unisikilizi. So Maria kama ameumia, lakini anashindwa hata kuongea hapo, unaambiwa amekaa tu kimya. Huku upande wa pili tunakuja kumuona Betty amerudi kwenye nyumba ile ya mume wake, aliyekuwa mume wake George amekuja hapo, amegonga geti sana, mlinzi hata amfungulie, anamwambia kwamba bwana, mimi bosi alishasema nisikufungulie. Basi jamaa yetu akawa ametoka pale, George amemfuata mpaka getini, akamwambia yule mlinzi tupishe kwanza. Akaanza kumwambia kwamba sikiza nikwambie, nishakwambia mimi na wewe basi, unaonekana kabisa ni mwanamke ambaye una tamaa, uliziki, Kwa hiyo wewe sio mwanamke ambaye nilikuwa namhitaji. Mimi namhitaji mwanamke ambaye ni mpambanaji, ambaye anajua kitu ambacho naingiza na anaweza kukifanya kile kitu ambacho nakipata kiwe mara mbili zaidi. Wewe sio mwanamke ambaye unanifaa. Basi unaambiwa Betty akaanza kujitetea eti, oh, mimi nilifanya kwa sababu nilikuwa nakusaidia wewe, nilitegemea kabisa nikilala na Daniel atakuwa anakupa madil na atakupatia pesa na ule mchongo ambao mlikuwa mnataka kusign ataweza kukukubali mapema ili aendelee kuwa na mimi hapo karibu. Basi jamaa akasema kwamba akili yako ilikuwa ni akili ya mwanamke mchafu na huyu mwanamke mimi simuhitaji kwenye maisha yangu. Kwa hiyo fanya mambo yako, nishakwambia sikuhitaji. So Betty akawa ameambia ukweli leo siku ya leo kwamba wewe bwana, wewe huhitajiki, inabidi uondoke tu. Huku upande wa pili leo Maria akawa amepokea muamala bwana, pesa ndefu sana kutokea kwa bosi wake ambaye ni George, na akawa ameshangaa sana kuona hii pesa ndefu, akawa anajiuliza, hii pesa kwa nini? Akawa anafikiria siku moja George alishamwambia kwamba wewe ni mwanamke ambaye unajituma sana, hebu kaa hapo nipe story yako. So Maria alimwambia kwamba mimi nilikuwa na mama yangu alinifundisha kupika, alikuwa ni mpishi mzuri sana, na nilimwahidi siku moja na mimi nitakuja kufungua sehemu yangu ya kupika, yani niwe kama vile chef, nisomee hicho kitu. Lakini unajua story huwaga zinaishaga vibaya. Kwa hiyo story yangu haikuwa na mwisho mzuri kwa sababu mama yangu alifariki na sikuwa na uwezo tena wa kujisomesha wala kuendelea na mambo mengine. So ikabidi nianze kuingia kwenye kazi za house girl ili niweze kutafuta pesa ya kuweza kuendeleza maisha yangu. Jamaa akamwambia kwamba sikiliza, story yako usiseme kwamba imeisha vibaya kwa sababu bado uko hai na bado unafanya kazi na unajituma. Kwa hiyo story yako inaweza kuwa na mwisho mzuri zaidi. Endelea kujituma hivyo, ipo siku utanifurahisha zaidi na mimi naweza kusupport kwa kitu ambacho nakifanya. So akawa amekumbuka hii siku na akagundua kwamba bosi wake alimtumia hii pesa kwa sababu kuna siku alimwahidi kwamba atampatia pesa. So akamuita mdogo wake ambaye ni Neka hapo, akamwambia Neka, imagine bosi wangu amenitumia pesa na aliniahidi kwamba atanipatiaga hii pesa siku moja, lakini sikufahamu ni siku gani. Imagine hii ni pesa ambayo inatusaidia sisi, mimi naweza kusoma, nitasomea uchef, nitaweza ku graduate, lakini pia nitafungua biashara yangu. Hichi ni kitu ambacho sijui nimshukuru vipi huyu jamaa bwana. Neka akasema angalia, ndo baraka za Mungu hizo hapo. Umeona, ulirudisha ile pesa kwa ajili ya wema wako na Mungu amekupatia pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo mshukuru Mungu pia kwa hilo. So akawa amemkumbatia mdogo wake hapo akamwambia kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni washauri wazuri sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo akamwambia mdogo wake anashukuru kwa yote ambayo wamekuwa wakishauriana. Wakawa wamekumbatiana hapo na movie ikawa imeishia hapo. So hii ni moja kati ya movie kali sana ambayo ukifuatilia hakika ina mafunzo mengi sana. Niambie umejifunza nini kupitia hii movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK, usisahau kusubscribe hapo, lakini pia usisahau kunifollow pale Instagram na TikTok natumia Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.